Siasa za kugura vyama zikiendelea kushuhudiwa haswa taifa likiendelea katika uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Murang'a Sabina Chege amesema kwamba bado yuko ndani ya chama cha Jubilee.
Na ama Jubilee nienda wapi? Jubilee iko tu, lakini tumeng'ang'ana nayo kwa miaka mingi na tunagojea, ni vile wale wako kule juu wametuweka sana, so mimi bado niko Azimio, na kwa hivyo wakati ukifika, kama nitaenda chama kingine nitasema. And people change, but we must change looking at what is going to be better for our nation and especially for our region.
Sabina ambaye anakisiwa kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo anasema kwamba bado hajatangaza nia yake ya kuwania kiti hicho, uamuzi ambao anasema unawapa wapinzani wake wasiwasi.
Mimi nitaamua na nitafanya announcement. Wale wanataka kunifanyia wacha waendelee, hiyo ni publicity, wananisaidia sana. Unajua katika kiti cha ugavana kuna wanaume wanne, Irungu wanne, kuna Mwangi mmoja na mama ni mmoja. Kama kuna watu wameigiza baridi, nawaambia kuja polepole tu, sijafanya announcement yangu na nitaifanya. Lakini ya kwanza mimi naomba Mungu sana. Naomba Mungu sana. Na nataka ile nitafanya announcement isikuwe ni announcement ambayo itakuwa ni announcement ambayo itakuwa inanielekeza upande ambao si mzuri. Kwa hivyo ile announcement nitafanya ya chama, ya kiti nitasimama, mgoje tu.
Amewataka vijana kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kama wapiga kura kufuatia tangazo la Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC awamu ya pili ya Wakenya kujiandikisha kama wapiga kura kuanzia tarehe 17 mwezi huu.
You know, we find them in political rallies, but when it goes to voting, wanakuwa hawako pale. Be part to be counted and make a decision for this nation. Unaweza sema unapenda Maito sana sana, lakini kama huna kura yako hutakuwa umemsaidia kuingia kwenye kiti ambacho ungetaka awe pale. Mimi ningeomba young people, don't wait to be coerced. Don't wait ati lazima utolewe kwa nyumba uende. Chukua kura yako. Hiyo ndio silaha yako and hiyo ndio itakusaidia ku make a decision.
Kina mama wakitakiwa kujitokeza na kuwania viti vya uongozi, Sabina akisema kwamba uongozi wa kina mama ni uongozi utakaofaa taifa, swala hilo likitiliwa pondo na mwakilishi wa wanawake Homa Bay Gladys Wanga aliyeandamana na Sabina Chege.
Sasa watu wa Murang'a waangalie hii vizuri, waangalie mama anaweza kudeliver kweli kweli na kwa kisawa. Lakini Wanjiru hata akisema anataka deputy president ya Kenya, sisi tuko na yeye. Sisi tumesimama na yeye kwa sababu tunataka kina mama si tu kwa ngazi ya gavana peke yake, tunasongesha juu. Tutataka kina mama waziri katika wizara kubwa kubwa, na tunataka kina mama hata deputy president tunataka mama. Na wakisema ni Wanjiru, sisi utatuona nyuma yake sisi wote.
Walizungumza haya katika eneo la Murang'a. Dennis Mwendwa, Undugu TV.